Nawaomba sana tena sana, maana jana nimepata baadhi ya maswali mengi na simu nyingi za namna ya kuzungumza. Hebu tu moja moja. Sisi hatuna kama hivyo nimesema, mtu yeyote yule ambaye anaweza kujoin kwenye foundation yetu anaweza kujoin. Wala hilo hatuna limitation kwa asilimia kubwa sana. Kwa sasa timu yetu bado haina hostel. Ni vijana ambao wanatokea majumbani, lakini tunajaribu kutimiza baadhi ya mambo yao kwa wale ambao wanatoka mbali. Tuna facilitate ya nauli na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo bado hatujawa na hostel ya kuweza kuwaweka kwa pamoja.
Tunakuja.
Asante. Mwamnyeto Foundation na mambo mengi, lakini mimi nataka ni base kwenye sports kidogo. Tunaenda kutafuta vijana ambao wenye uhitaji. Mtambue mtu mwenye uhitaji. Nyie mna vigezo gani ambavyo mko navyo? Lakini kwa kuongezea hapo, tukishawapata hao vijana tumekaa nao wananyamaza, malengo yenu nyinyi ni nini? Au mtakaa nao tu au mna malengo ambayo pengine baadaye mnataka, kwa sababu mtu akaa nao miaka yote, malengo yenu nyinyi ni nini kama Mwamnyeto Foundation? Kitu kingine, nilikuwa nataka kuongezea swala la umri likoje kwa upande wenu, na je, katika watu wenye uhitaji, kwa sababu kuna hadi watu wazee pia na uhitaji, kuna watu wa age ya kati, age ya chini kabisa, nalo hilo swala likoje? Pia kuna watu ambao wengine ni walemavu nao wana uwezo wa kucheza football, wana uwezo wa kucheza michezo tofauti tofauti. Yeah.
Hebu tu moja moja. Sisi hatuna kama hivyo nimesema, mtu yeyote yule ambaye anaweza kujoin kwenye foundation yetu anaweza kujoin. Wala hilo hatuna limitation kwa asilimia kubwa sana. Kwa sasa timu yetu bado haina hostel. Ni vijana ambao wanatokea majumbani, lakini tunajaribu kutimiza baadhi ya mambo yao kwa wale ambao wanatoka mbali. Tuna facilitate ya nauli na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo bado hatujawa na hostel ya kuweza kuwaweka kwa pamoja.
Tunakuja.
Asante. Mwamnyeto Foundation na mambo mengi, lakini mimi nataka ni base kwenye sports kidogo. Tunaenda kutafuta vijana ambao wenye uhitaji. Mtambue mtu mwenye uhitaji. Nyie mna vigezo gani ambavyo mko navyo? Lakini kwa kuongezea hapo, tukishawapata hao vijana tumekaa nao wananyamaza, malengo yenu nyinyi ni nini? Au mtakaa nao tu au mna malengo ambayo pengine baadaye mnataka, kwa sababu mtu akaa nao miaka yote, malengo yenu nyinyi ni nini kama Mwamnyeto Foundation? Kitu kingine, nilikuwa nataka kuongezea swala la umri likoje kwa upande wenu, na je, katika watu wenye uhitaji, kwa sababu kuna hadi watu wazee pia na uhitaji, kuna watu wa age ya kati, age ya chini kabisa, nalo hilo swala likoje? Pia kuna watu ambao wengine ni walemavu nao wana uwezo wa kucheza football, wana uwezo wa kucheza michezo tofauti tofauti.